الحمد لله الذي قص علينا ما هو عبرة لأولي الألباب. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بلا ارتياب، ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله بأكمل الأخلاق وآداب، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحثكم على تمسك بأوامر الله واجتناب نواهيه. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. معاشر المؤمنين، أحباب رسول الله صلى الله عليه وsallam, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehema za ziada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusieni nafsi zenu kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na vile vile naihusia nafsi yangu na kuzihusieni nafsi zenu juu ya kujiepusha na yale yote aliyotukataza Allah tabaraka wa taala, ili kusudi tupate mafanikio ya hakika hapa duniani tukiwa chini ya makaburi na baada ya kutolewa katika makaburi. Ama unwan ya khutba yetu ya leo biidhnillahi wa bimashiatillahi, tutaelezeana kuhusiana na kiswa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam na Mraatul Aziz ambaye kwamba akijulikana kama jina la Zulaikha. Yani tutaangalia faida, mazingatio, hikma katika tukio zima la Yusuf na Zulaikha lililopatikana katika nyumba ya Al-Aziz. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea akituambia, waghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Waghallaqat al-abwab, Imraatul Aziz alifunga milango. Waqalat, kisha akasema kumwambia Yusuf alayhi salatu wassalam wa ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hayta lak, haya sasa njoo ulitekeleze lile ambalo kwamba mimi ninalolitaka. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anaendelea kueleza hiwar au mazungumzo ya Zulaikha akisema, wa illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna minas saghirin, na lau hatatekeleza Yusuf lile ambalo kwamba mimi ninalolitaka atafungwa na atakuwa ni katika watu wadhalilifu. Kwa hivyo hapa ndiyo tutaanza kuangalia, na ndugu zangu Waislamu, kama ilivyokuwa akisema Saidina Umar bin al-Khattab, isma'u wa'u, sikilizeni na muzingatie yale ambayo kwamba yanayopatikana katika kisa kama hichi. Wallahi kuna mafunzo makubwa sana tutakayotoka nayo tutakapotoka ndani ya huu msikiti na baada ya kuyasikia yale ambayo kwamba ulama walioyachuma chuma katika kiswa kama hichi. Nukta ya kwanza, ulama wanatueleza miongoni mwa mafunzo ambayo twafaa tujifundishe mimi na wewe, ambayo yanayotufundisha katika kiswa kama hichi ni alhadharu min alkhulwati binnisai, tena wala siyama allati tukhsha minha alfitna. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tutakapoishi katika haya maisha yetu ya dunia ni alhadhar, ni lazima tuwe na tahadhari sisi kama wanaume, minal khulwati, kukaa faragha na mwanamke, wala siyama, ulama wanasema tena haswa haswa mwanamke ambaye kwamba tunaogopea huenda tukawa ni sababu ya yule mwanamke ya mimi na wewe kuteleza kuingia katika jarima tu zina. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ni kitu gani kilichomfanya Imraatul Aziz, mwanamke mwenye heshima, mwanamke ambaye kwamba anayepata chochote anachokitaka kwa bwanake, mwanamke anaishi katika kasri, katika nyumba kubwa, anakula anapotaka, anavaa anapotaka, anaenda anapotaka, lakini ni nini kilichomfanya amtake mtoto mdogo mwanzo kiumri? La pili ni mtoto ambaye kwamba bwanake aliyemnunua kama vile mtu anaponunua ng'ombe au mbuzi, alimnunua katika soko la watumwa. Ni mtoto ambaye kwamba alimlelea mwenyewe, lakini ni kwa nini alimtaka? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak. Ndugu zangu Waislamu, maashara almu'minin, hapa utakuta kwamba hakuna kilichomfanya Zulekha kumtaka Yusuf isipokuwa ni ile faragha kubwa ambayo kwamba waliokuwa nayo baina ya Yusuf na Zulekha. Kwa hivyo ni kwa sababu bwanake mara nyingi anashughulika na mambo yake ya kikazi, anashughulika na mambo yake ya kiserikali. Kwa hivyo mara nyingi hayuko nyumbani, mtoto anainukia, mtoto amemlelea mwenyewe, anamuona alhamdulillah. Na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia nusu ya uzuri. Yani ule uzuri wote Allah aliuumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Yusuf nusu ya uzuri. Hebu fikiria ni mzuri kiasi gani? Kwa hivyo ile faragha iliyokuwa baina ya Zulekha na Yusuf ndiyo ikapelekea warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi, ndio ikampelekea Zulekha kumtaka Yusuf. Wala hakujali kama ni mtoto wake alimlelea, hakujali kwamba amekuja ndani ya nyumba akiwa amenunuliwa kama mtumwa, lakini kwa sababu ya ile faragha ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawa anasema, ala, jueni na kutanabahi, kuweni na mazingatio, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asikae faragha mwanamume na mwanamke, la tahillu lahu, mwanamke ambaye kwamba anayefaa kumuoa ni haramu kukaa faragha. Na tukisema faragha inamaanisha ya kwamba ni wakati ambapo kwamba mwaweza mkazungumza lolote au kufanya lolote bila yeyote kuwaona. Hii inaitwa faragha. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatukataza, akatwambia fa inna thalithuhuma ash-shaytan, mwanamume na mwanamke watakapokaa faragha, watatu wake anakuwa ni shetani. Kwa hivyo ni twafaa tujitahadhari sana ndugu zangu Waislamu, na utakuta subhanallah matatizo mengi, bal ulama rahimahumullah wakawa wanatutahadharisha, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatutahadharisha kukaa faragha mwanamume na mwanamke. Wanasema hata ikiwa ni Maryam binti Imran ambaye kwamba ni katika wanawake ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatakasa, lakini pia ni haramu, haifai kukaa faragha na yeye Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatwambia ukikaa faragha na mwanamke jueni kwamba watatu wenu atakuwa ni shetani. Ikiwa ni shetani ndio watatu wenu, ina maana hakuna khair. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akatwambia, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, wallahi sikuacha mtihani mzito, jambo zito ambalo kwamba linalowapatia changamoto sana wanaume kama wanawake. Yaani mwanamume ni haraka sana kughuriwa, mwanamume ni haraka sana kuteleza akaingia katika makosa. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, ni mifano ambayo kwamba tunayaona katika majumba leo. Baba atakapofiliwa na bibi yake, ama bibi yake akamwacha bibi wa kwanza akawa na watoto, akaoa bibi mwingine, wallahi utafikiria wale watoto waliowazaa na bibi wa kwanza si watoto wake, kwa sababu atajazwa sumu na mwanamke, ataambiwa maneno, watoto watafanyiwa ubaguzi ndani ya nyumba ya baba yao, na baba hawezi kusema kitu, wala hakurogwa wala hakufanyiwa chochote, basi kwa sababu ashashikwa masikio, hana la kusema, hana la kutenda. Analosema mwanamke ni hewallah kwake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tofaa tuwe na hadhari sana kukaa faragha na wanawake ambao kwamba sio maharimu zetu, bali hata maharimu zetu. Ni wangapi leo kalala na mabanati zao? Ni wangapi leo wanalala na wasichana wao wenyewe waliowazaa? Ni wangapi leo wanaolala na ndugu ya mabibi zao? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya faragha nyingi ambayo kwamba inayopatikana. Kwa hivyo tujikanye sisi wenyewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anawakanya maswahaba radhiallahu anhu wa arda, anawaambia chungeni na kuingia katika sehemu ambazo kwamba zinazopatikana wanawake sana sana. Chungeni sana kwenye maharusi, maholi hizi, kwenye nyumba ambapo kwamba unajua kuna wasichana, mzee hayuko ndani, nyumba ambayo kwamba kuna mabanati, wewe mwenyewe jiwekee miko, jiwekee mipaka ili usije ukaingia katika mtego wa zinaa kama vile Zulekha alivyomtaka Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika ibra na mazingatio tunayopata katika baina ya Zulekha na Yusuf ni kuwa na tahadhari mimi na wewe kutokaa faragha na mwanamke ambaye kwamba siye maharimu yako. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, Zulekha alipomtaka Yusuf alayhi salatu wasalam, Yusuf hakukubali kufanya lile tendo. Ni kwa nini Yusuf alayhi salatu wasalam hakulifanya lile tendo? Na ndugu zangu, usione kwamba hapa tukizungumzia Yusuf akiwa katika nyumba ya Zulekha kwamba tayari ashakuwa nabii. La hasha wakala, bado hajakuwa ni nabii, ni mtoto wa kawaida Yusuf kama Yusuf. Lakini ni nini haswa kilichompelekea Yusuf alayhi salatu wasalam kukataa kufanya khiana, kukataa kumwendea kinyume bwanake Zulekha? Ni nini? Asababu fi imtinai Yusuf khawfuhu min Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hakuna chochote kilichompelekea Yusuf alayhi salatu wasalam kukataa kufanya jarima kama hili, kufanya kitendo kibaya kama hichi cha zinaa, kumfanyia mke wa mtu, isipokuwa ni khawfuhu min Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa sababu ile hofu ambayo aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Na sababu ya pili ni kwa sababu ni mtu ambaye kwamba ni muungwana sana, ni mtu ambaye kwamba yuwajua fadhila. Sikiliza Yusuf alayhi salatu wasalam alivyotakwa na Zulekha, akimwambia hai talak, haya njoo, ashamwandalia kitanda vizuri, ashamfukizia rumu, ashavaa vile ambavyo kwamba mwanamke afaa amvalie mwanamume, ashamwekea kila kitu ambacho kwamba kitakachomvutia mwanamume yeyote. Na ndugu zangu Waislamu, kama ulama wanapotambia kwamba Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa katika mfuani shabab, ni barobaro, na hakuna mtu ambaye kwamba damu inaenda mbio, hakuna mtu ambaye kwamba hisia zake zinakuwa ni nyingi kama barobaro. Jambo la pili ni yeye ni gharib, ni mgeni katika ile miji, angaliweza kufanya tendo kama lile na hakuna chochote. Na jambo la tatu, bado hajakuwa na mke.
Ilikuwa anaweza sana akalifanya jambo kama lile, lakini Yusuf alayhi salatu wasalam akamwambia Zulekha, ma'adallah, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya jarima kama hili, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kitendo kama hicho. Ndugu zangu Waislamu, jiulize ni kwa nini Yusuf alayhi salatu wasalam alimwambia Zulekha ma'adallah. Sikiliza yeye mwenyewe Yusuf anaendelea akisema innahu rabbi. Ulama wanasema hapa rabb kwa maana, baadhi ya ulama wanasema rabbi bimaana Allah, innahu rabbi, hakika yeye ni mola wangu, siwezi kufanya kitu ambacho kwamba alichoniharamishia. Innahu rabbi, hakika yeye ni mlezi wangu. Nani huyo? Bwanake Zulekha. Yeye ndiye ambaye kwamba aliyemnunua katika soko la watumwa. Yeye ndiye ambaye kwamba aliyemwambia Zulekha, mkirimu, kaa kama mtoto wako, kaa naye kama mtoto wako, huenda akatufaa mtoto kama huyu. Kwa hivyo Yusuf alayhi salatu wasalam anakumbuka ihsan. Leo wewe umesaidiwa kwa namna yoyote utakayosaidiwa, umefadhiliwa kwa namna yoyote uliyofadhiliwa, lakini subhanallah, umekuwa ni kama punda, haukumbuki ihsani yoyote, haukumbuki fadhila yoyote ambayo kwamba yule mtu aliyokufanyia, bali unakwenda kumfanyia khiana yule ambaye kwamba alikusaidia. Mathalan amekuajiri, kisha yule yule aliyekuajiri unamwona mjinga, unamuibia. Mathalan alikusaidia, kisha yule yule alikusaidia unatembea kando kando kumchafulia jina na kumuona kwamba yeye ni mpumbavu. Lakini Yusuf alayhi salatu wasalam anatuonesha mfano wa kuigwa ya kwamba ukifanyiwa ihsan na mtu wa aina yoyote, na wewe onesha ile ihsan kwamba umeitambua. Akamwambia innahu rabbi akrama mathwaya, wallahi hakika yeye ni bwanangu, hakika yeye ni mlezi wangu, amenitukuza, ameniheshimu, ameniweka katika nyumba ya kifalme, amenilisha vyakula ambavyo kwamba wanakula watoto wa kifalme, amenivalisha nguo wanazovaa watoto wa kifalme, kisha leo nimfanyie khiana? Hasha wakalla, siwezi. Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwakataza masahaba na akiwaambia alaikum bidukhuli ala nisa, jitahadharisheni kuingia katika sehemu ambazo kwamba zina wanawake. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, lakini sisi tunaingia kwa sababu ya ushemeji, huyu ni shemeji yangu, huyu ni kazini yangu, huyu huyu huyu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ushemeji ni mauti. Ushemeji ni mauti. Yaani hakuna kitu kibaya sana kama umwache mke wako faragha, sijui na kazini yake, sijui na kijana aliyolelewa na yeye, huyu kama ndugu yangu, huyu tumelelewa pamoja, huyu namchukulia kama la hasha wakala. Sasa unaona ile faragha waliokuwa nayo, ule ukaribu waliokuwa nao Yusuf na Zulekha ndio akapelekea hayo. Lakini kwa sababu Yusuf alayhi salatu wasalam yuwatufundisha, ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tuwe ni watu ambao tunaukumbuka fadhila. Ndio ulama wakatuwekea kaida wakituambia aljazau min jinsi al-amal, twafaa tumlipe mtu kama vile alivyotufanyia. Maadamu amekufanyia ihsan, nafaa wewe pia umlipe ihsan. Wallahi itakuwa ni masikitiko makubwa, mtu amekufanyia ihsan, mtu amekusaidia, mtu amekupa cha kukupa, kisha leo wewe unamwendea kinyume mtu kama yule, utakuwa umekwenda mbali na aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Yusuf alifanyia wema na yeye, ili hali mume wake hayuko, ili hali mume wake hamuoni, lakini Yusuf alisema nini? Innahu rabbi akrama mathwaya, kwa sababu ilitambua ile ihsana ambayo kwamba aliyofanyiwa na nani? Na mume wake Zulekha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ajitathmini, ni wangapi ambao kwamba wamefanyiwa ihsan, ni mara ngapi umefanyiwa ihsani na watu na haujawahi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, yeyote atakayewafanyia wema mlipeni kwa ule wema aliofanyia. Aljazau min jinsi al-amal, malipo yanakuja vile vile kama mtu alivyokufanyia. Amekufanyia wema na wewe fanyia wema. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa hauna uwezo wa kumlipa ile ihsani aliyokufanyia, fad'u lahu, muombe khairi mtu kama huyo.
Leo mtu akufanyia ihsani, wewe unaenda kumfanyia khiana. Leo mtu anakusaidia, wewe unaenda kumwangusha. Mtu leo anainua jina lako, wewe unaenda kumchafulia kwa upande wa pili. Ndugu zangu Waislamu, haya si maisha, na wallahi haya ndio maisha wengi wetu tunaishi nayo katika majumba yetu, katika mitaa yetu, katika kazi zetu. Leo mtu anakuthamini na kuona wa maana, lakini mwisho wewe unakwenda kumuona kama yule mtu ni mjinga, ni mtu ambaye kwamba hajielewi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutokeni na kutambua kwamba utakapofanyiwa ihsani na mtu wa aina yoyote, awe ni Muislamu au si Muislamu, na wewe mlipe ihsani ambayo kwamba aliyokufanyia. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika hii suratu Yusuf akituambia, walaqad hammat bihi wa hamma biha. Zulaikha aliingiwa na hamu na kumtamani Yusuf alayhi salatu wasalam, wa hamma biha, na Yusuf naye akaingiwa na hamu kumtaka nani? Kumtaka Zulaikha. Ni ipi tofauti ya baina ya Zulaikha kumtaka Yusuf na hamu ya Yusuf kumtaka Zulaikha? Ulama rahimahullah wakatuambia, kana hamu mratul aziz, ilikuwa ile hamu ya yule mwanamke wa nani? Wa ule mfalme au ule kiongozi ambaye kwamba alikuwa Yusuf alayhi salatu wasalam anakaa akimwona kama babake. Hamu yake ilikuwa ni tofauti kabisa. Ilikuwa kweli alifikiria, alimtamani, kisha mpaka ikawa ni azima, mpaka ikawa ako na nia haswa na kusubiri chance tu, ni wakati gani, ni saa ngapi, ni lini itatokea nafasi nipate kutembea na kijana kama huyu. Lakini Yusuf alayhi salatu wasalam haikuwa sawasawa hamu yake kama ya Zulaikha, bal ulama rahimahumullah ta'ala wanatuambia ni khatiran aridan, ni fikra ambazo kwamba zilimtokea pale pale kwa sababu ya ule ushawishi aliopata, na yeye akafanya nini? Akataka kufanya jambo kama lile. Wala haikuwahi kwa Yusuf alayhi salatu wasalam kumfikiria Zulaikha au kumtamani Zulaikha kwa dakika yote au kwa saa yoyote. Ndugu zangu Waislamu, hapa tunaona ya kwamba ikiwa nia yako ni safi, ikiwa nia yako ni mzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia biniyatikum turzaqun. Kama wewe katika maisha yako nia yako ni kujihifadhi, ni kutofanya zina, nia yako ni kujaribu kuhangaika ili upate kuendelea kiuchumi, nia yako si kuwa hati una nia kudhalilikia watu na kuomba watu na kuwalilia watu shida. Biniyatikum turzaqun, kwa nia zenu Allah subhanahu wa ta'ala atapatia. Kwa hivyo Yusuf alayhi salatu wasalam hakuwahi kuwa na nia ya kumwendea kinyume Zulaikha au bwanake Zulaikha. Yusuf alayhi salatu wasalam hakuwahi kuwa na nia au fikra ya aina yoyote mbaya, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuweza kumuokoa. Ndio ulama wanatuambia an-niyya matiya, nia ni kama kipando. Ile nia utakayokuwa nayo ndiyo kipando ambacho kwamba utakachokwenda nacho. Ukiwa na nia ya kujihifadhi, wallahi utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakutolea kila sababu za kuweza kujihifadhi. Lakini ikiwa nia yako ni uchafu, utaona uchafu unakuwa rahisi kwa wewe, na njia za uchafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutolea kwa njia rahisi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa tumeona nia kawia ambayo kwamba aliyokuwa nayo Yusuf alayhi salatu wasalam ya kujihifadhi na uchafu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumhifadhi na jarima na uchafu kama hunu wa zina. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutengezeni nia zetu, tuzisahihishe nia zetu, tuzisafishe nia zetu ili tupate kusonga katika maisha ya kidunia na vile vile katika maisha ya kiakhira. Ndugu zangu Waislamu, katika tukio hili la Zulaikha na Yusuf alayhi salatu wasalam, tunajifundisha hili ya kwamba yanbaghi lilmar'i, inatakikana kwa kila mmoja wetu, kuanzia mimi nazungumza na wewe unayenisikiliza, idha raa makanan fihi fitnatun an yafirra minhu. Ndugu zangu Waislamu, Yusuf alayhi salatu wasalam alivyoambiwa haitalak, haya sasa njoo, Yusuf akasema maadha Allah, najilinda kwa Allah. Hakubakia hapo hapo. Kisha Yusuf alayhi salatu wassalam akaanza Kukimbia, kulikimbia chafu na jarima kama lile. Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha akisema, wa alfaya sayyidaha ladal bab. Katika kukimbia na kuikimbia ovu kama lile, Yusuf akienda akifika mlango wa mwisho kutoka, wa alfaya sayyidaha ladal bab, mara akakutana na bwanake yule Zulekha. Kunani tena? Yusuf, umeingia kwa rumu yangu, kuna nini tena? Kabla hata hajaanza kujieleza, Zulekha akaanza kusema, oh, amenitaka, oh, alikuwa amenikusudia mabaya. Akasema mengi kwa ajili ya kujitetea asionekane yeye ni mbaya. Ndugu zangu Waislamu, mahalu shahid ni kwamba Yusuf alayhi salatu wasalam ni kwamba alilikataa lile jambo, kisha akachukua hatua za kuweza kulikimbia chafu kama lile. Na mimi na wewe pia ndugu zangu Waislamu, ukiona unaishi katika nyumba, ukiona unaishi na majirani, ukiona unaishi katika mtaa ambao kwamba, angalia, subhanallah, ndio uone kwamba kumbe kuna faida na una umuhimu sana wa Muislamu kutafuta sababu na kuzikimbia na kuyakimbia maasi. Yule bwana aliua watu 100, mwanzo aliua watu 99, akaenda katika moja katika ubada, wafanya ibada. Hakuwa ni katika ulama, hakuwa ni watu wasomi, ni mtu afanya ibada sana msikitini, amejifunga. Wakati akiuliza, nitampata mwanachuoni gani hapa, nitampata mtu gani ambaye kwamba atakayenielekeza katika kuweza kufanya tauba, watu wakamwambia nenda kwa fulani, kwa sababu mashallah kila mara ukimwona. Ndio katika ulimwengu wetu tulionao uno, mara nyingi tunashindwa kutofautisha baina ya khutaba na baina ya ulama, baina ya wazungumzaji na baina ya wasomi. Ukisikia mtu amezungumza mkali, macho amekuwa mekundu, sauti iko juu, sasa mashallah, we kigogo huyu, mashallah, huyu ndio mkali wao, mashallah. Kwa sababu hatujui masikini, hatuwezi ni kutofautisha baina ya ulama na khutaba. Huyu bwana alikuwa ni katika ibada, watu wafanya ibada sana, mtu mcha Mungu, mtu amejilazimisha na ibada. Watu mjini pale wote wanamchukulia yeye alikuwa ni katika ulama. Masikini hawajui kutofautisha baina ya alim na abid. Wakamlekeza, wakamwambia nenda kwa mtu fulani atakueleza vizuri. Akaenda mpaka pale, akamwambia bwana, mimi nimeua watu 99 na naona moyo umenisuta, nataka kutubia kwa Allah. Je, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali tauba yangu? Akamwambia hapana, umeua watu ambao kwamba hawana makosa yote, tena Waislamu. Hapana. Aballahu an yaj'ala liqatili almu'min tauba. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali tauba ya aliyemuua Muislamu. Allah akubali tauba yako. Ala, kumbe Allah hatakubali tauba yangu. Chukua bisu lake akamtia nalo yule abid, akafikisha watu wangapi? Watu 100. Lakini akakaa kwa siku mbili, kwa siku tatu, kwa mwezi, kwa namna alivyokaa, ile jambo kawa linamkera tena, lakini haiwezekani. Hivi Mungu hatanikubalia tauba yangu? Akaenda kwa mmoja katika watu akamwambia, nielekeze nani nitaenda nimuulize swali lako ile anijibu. Akamwambia nenda kwa mtu fulani. Huyo alikuwa ni alim. Alipokwenda pale alikuwa si abidi tu, ni mtu fanya ibada na mtu ni mwanachuoni. Akamwambia kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atakubali tauba yako, lakini kwa sharti moja. Ehe, sharti gani? Sharti yenyewe bwana, wewe unaishi hapa Kitui, si ndio? Mzaliwa hapa eh. Sasa utakachokifanya, toka katika huo mji. Sawa? Kwa sababu haya makosa yote, haya mambo yote uliyofanya ukiwa wapi? Ukiwa hapa. Kwa hivyo ukiwa hapa, kwa sababu huko katika mazingira yale yale mabaya, huenda moyo nao ukafanya nini? Ukarudia tena yale yale. Kwa hivyo mimi naomba utoke, enda sehemu fulani, utakutana na watu huko mashallah, wameshikamana na ibada, wameshikamana na taa, ungamana na wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Yusuf alayhi salatu wasalam naye alituonyesha mfano kama huu. Hakukataa tu, bali alikimbia kulikimbia lile chafu ambalo kwamba lilikuwa linamfuata. Kwa hivyo hata mimi na wewe ndugu zangu Waislamu, tujaribuni kuzikimbia zile sababu zote. Ukiona kwamba kwa sababu ya namba yake ya simu ndio kunaweza kutokea matatizo, futa namba yake, mbloki haswa, badilisha line haswa. Ukiona kwa sababu ya mtaa hunu au ya kwenda nyumba ya mtu fulani ndio inaweza likafanyika hili jambo, basi wewe jiepushe sehemu kama ile ili upate salama, kama vile Yusuf alayhi salatu wasalam alipochukua hatua ya kumkimbia Zulekha ili kusudi asiweze kuingia katika uchafu wa zinaa kama ule. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tunajifundisha tukiendelea, Allah subhanahu wa ta'ala husimama na wale ambao kwamba wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala huwatetea wale ambao kwamba wako katika njia ya sawa sawa, kwa sababu Zulaikha alivyoshikwa na bwanake, alivyoonekana, akamsingizia Yusuf mambo mengi sana, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuokoa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya moyo wake ulikuwa ni msafi, kwa sababu vitendo vyake vilikuwa ni visafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasimama naye. Wallahi, hata mimi na wewe pia, yeyote atakayetupiga vita, yeyote ambaye kwamba atakayetaka kukuharibia jina lako, usihangaike na yeye sana, usiumize kichwa chako sana, maadamu wajua wewe uko katika mstari wa sawa, maadamu wajua unalolifanya ni la sawa, wewe sema tu alayhi sallallahu biahkamil hakimin. Ya Allah si hakimu wa mahakimu, uone nini kitakachotokea. Ni fedheha ambayo kwamba ilikuja kutokea baadaye, yeye mwenyewe Zulaikha kutamka kwamba hapana, Yusuf hakunitaka, bali mimi ndiye ambaye kwamba nilimtaka. Nini kilichofanyika? Ni kwa sababu Yusuf alayhi salatu wasalam na mwingine yoyote ambaye kwamba ni binadamu atakaa katika mstari wa sawasawa, hata usingiziwe vipi, hata usomwe vipi. Angalia Mus'ab bin Umair, ulama wanasema ni katika vijana, si ulama, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa Madina baada ya hijra, yeye ndo anaitwa safiru lislam, ama awwalu safiru fil islam, yeye ndio balozi wa kwanza katika Uislamu. Mus'ab bin Umair yeye ndio alitumwa Madina kabla Mtume kugura, na yeye ndio alisilimisha watu wengi sana ndani ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura Madina na alipokuwa amekaa na baadhi ya Ansar, yani masahaba ambao kwamba ni watu wa Madina, Mtume alionekana machozi yanatoka katika macho yake huku akilia. Wakashangaa sana, ambaye kwa nini ya Rasulullah unalia? Nini kinachopana kule kijana kupita na kulia? Asema wallahi hamumjui yule kijana. Yule ni katika vijana ambao ninaowajua, ni katika vijana ambao kwamba walikuwa na historia kubwa sana ndani ya mji wa Makka, waliolelewa kitendekeza na waliolelewa kiutajiri hali ya juu sana. Leo amebakia na shuka moja peke yake. Wale Waarabu zamani walikuwa wakivaa shuka mbili kama vile mtu ambaye kwamba anapovaa ihram. Leo amekuwa na shuka moja peke yake, shuka ya pili hana, na utajiri aliokuwa nao na hali nzuri aliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bila hamumjui hali aliyokuwa nayo kabla na hali aliyokuwa nayo sasa. Lau mngelikuwa mnamjua hali aliyokuwa nayo, hata nyinyi hamngelinyamaza. Mus'ab bin Umair alikuwa na msimamo wa hali ya juu sana. Mamake alimwambia, mwanangu, ikiwa hautarudi katika dini ya mababu zako, nitakaa juani bila kula bila kunywa mpaka nife. Akamwambia, mama, wacha kwamba una roho moja, ukishakufa utakwenda kukuzika na habari kama nini itamalizika. Wallahi, hata ungelikuwa na roho 100 itoke moja baada ya moja, sitorudi nyuma, nitabakia na Muhammad mpaka siku nitakapokwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, ni kwa nini nimemtaja Mus'ab bin Umair? Mus'ab bin Umair yeye alipokuwa akisikia habari mbaya mbaya za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nataka kukuonesha kwamba hata simami nani, hata awe na nguvu kiasi gani, hata mtu atumie pesa kiasi gani kutaka kuchafua jina lako, na ikiwa wewe umesimama katika mstari wa sawa, wallahi haliwezi kuchafuka jina lako abadan. Kama wenyewe wanaposema kwamba mchanga haiwezi kuchafua nini, haiwezi kubadilisha dhahabu, itabakia kuwa dhahabu vile vile. Mus'ab bin Umair anasema mimi sikuwa mpumbavu hivyo, yani sikuwa mjinga sana, nilikuwa nikitoa sumu na mamangu, huyu ni kijana mbaya, huyu amefanya baba na mama wasielewane, huyu amefanya mtoto na baba wasielewane, huyu ndo amefanya mtoto na mama wasielewane, amefarakanisha watu, amejalia mume na mke wakaachana. Huyu kijana ni mbaya sana. Sasa Mus'ab bin Umair asema, najiuliza, kwani huyu mtu ana nguvu kiasi gani? Kwani haya maneno yake yanaathiri kiasi gani? Kwani ni nani hasa huyu Muhammad bin Abdullah? Kwa nini na mimi nisichukue muda kumsikiliza? Waona ndugu zangu, yani wewe unazungumza huku kwa ajili ya kumchafua, lakini kumbe ndio unafanya nini? Kumbe ndio unajaribu, ndio unazidi kumsafishia njia. Mus'ab bin Umair akasema, nikaenda siku ya kwanza katika nyumba ya Arqam bin al-Arqam, nikasikiliza ile maneno ya Muhammad, ikaniathiri sana, kisha nikatoka. Siku ya pili nikasema hapana, lazima niende mapema tena sikiliza. Siku ya tatu anasema nilikuwa nyuma nimechelewa.
Asema nakuta kama kuna sumaku fulani inanivuta, nasonga mbele, nasonga mbele, nasonga mbele mpaka nilipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikuweza, nikapiga shahada na pale pale nikafanya nini? Nikasilimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye katika haki, na wale ambao kwamba walikuwa wakizungumza kwamba ni majnun, ni sahir, ni kahin, ni mwandawazimu, ni mchawi, ni kuhani, ni kadhaa, ni kadhaa. Sasa kila anayesikia anataka kujua ni mwandawazimu kivipi. Ndio kama ule mmoja shekhe alikuwa akizungumza katika khutba ya Jumaa, pale nje kuna bwana alikuwa akiuza magazeti yenye picha chafu. Shekhe akazungumza, baada ya kumaliza khutba shekhe akatahadharisha tena, mchunge, mkitoka pale nje kuna mtu anauza magazeti yenye picha chafu, muwe na tahadhari sana Waislamu. Sasa waliko pale ndani ya msikiti wote wakawa wanajiuliza ni picha chafu aina gani, aliziona vipi shekhe? Ngoja na mimi nikanunue nipate kufanya nini, nipate kuona hiyo picha chafu iliyoko ndani. Naam, watu wote walipotoka msikitini wakamiminika kwa muuza magazeti, wakanunua magazeti yote. Imamu alipotoka muuza magazeti akamwambia, wallahi nakushukuru sana bwana shekhe, leo umenisaidia pakubwa sana, magazeti yangu yamemalizika mapema, alhamdulillah. Na siku kadhaa ilikuwa siuzi, lakini leo mashallah biashara ilikuwa mzuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtu atakapotaka kukuchafua jina, madamu wewe uko katika njia sawa, wallahi hataweza, bali itakuwa ni kama kumpiga chura teke, ndio unamsaidia kusonga mbele. Kwa hivyo Yusuf alayhi salatu wasalam, Allah alimuokoa na kumhifadhi baada ya kuwa Zulekha alisema na yule ni bwanake, lakini kwa sababu hakuwa katika haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam. Allah anasema inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah anawalinda na kuwadefendi wale ambao kwamba waliomwamini na kusimama katika mistari ya sawa sawa. Na jambo la mwisho na la mwisho, ndugu zangu Waislamu, nitambue kwamba ulama wanatuambia lilnisai min almakri walhiyali walkaidi fi itimami muradihinna ma la yaqdiru alayhi arrijal, ni kwamba kaa utakavokaa, kaa na mke wako utakavokaa, kaa na mwanamke yeyote utakayekaa na yeye, ujue na kutambua ya kwamba vitimbi kwa mwanamke ni vikubwa kuliko kwa nani? Kuliko kwa mwanamume. Na mwanamke akiamua lake liwe, ule mpango atakaopanga, yale mambo atakayoyafanya, basi ulimwengu mzima utakubali kwamba kweli huyu mtu amefanya nini, amedhulumiwa. Kwa hivyo ukikaa, kaa na yeye na tahadhari, kaa na yeye ala basira, na uone wa hali ya juu, ujue kwamba huyo anaweza wakati wote, dakika yote akanigeuzia kisahani. Kwa hivyo ni namna gani mimi nitakaa chonjo na yeye? Kwa sababu gani? Sikiliza, mume wake Zulekha anamwambia Zulekha, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Hakika katika hizi haya uliyopanga Zulekha na kutaka kumuonesha kwamba Yusuf ni mbaya, ni miongoni mwa vitimbi vyenu. Hakika vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweni na tahadhari. Mara nyingine ukibishana na mwanamke, mkianza kuzozana na mwanamke, wewe mwambie basi afwan, pole, yaishi. Ama anaweza akakuzulia jambo, akasema jambo ikawa ni kama amekuvua nguo, na ilhali uko na nguo zako, ile heshima yako yote kwa dakika tu ama kwa sekunde tu, na ikamalizika. Angalia hata yule Bal'am bin Bawra alivyokuwa jeshi na Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam linaingia katika mji wao, aliwaambia nini wale watu wake walipokwenda kumfuata Bal'am bin Bawra? Alikuwa ni katika mtu ambaye ni mustajabu dua, dua yake inajibiwa. Akaambia bwana, jeshi la Nabii Allah Musa liko karibu na litatuvamia. Aliwaambia nini? Anambia kazi rahisi sana, mtakachokifanya ni nini? Chukueni mabanati wale wa miaka 14, 15 mpaka 20, inshallah wasichana wachukue biashara waende wakauze, sawa. Na wakishikwa na wale wanajeshi wa Nabii Allah Musa wasikatae, wakitaka kufanya zina na wao wawe radhi. Na naam, kweli wakafanya. Nini kilichotokea? Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta wahi kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam kwamba kuna jambo kadha na kadha, ndiyo Nabii Allah Musa watubishe, lakini ilikuwa tayari washateleza. Ndiyo maana tunaambiwa an-nisau hubalatun lishayatin, wanawake ni kamba ya mashetani. Shetani akikutafutia njia, akikutafutia namna ya kuweza kukupoteza, basi akikosa kabisa njia moja wapo atakayoitumia ataitumia kupitia nani? Kupitia msichana. Na ni mara moja tu, dakika tu, Atakuingiza katika kamba yake na atakuharibia sifa. Wengi wengi wale wameharibiwa sifa na wanawake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi tu yanayopatikana katika kiswa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam na wa mke wa Aziz ama Zulekha, ambaye kwamba alikuwa akiishi na Yusuf alayhi salatu wasalam kama mtoto wake. Lakini haya ndio baadhi ambayo kwamba tuliyopata faida nayo, na yako mengi, lakini kwa sababu ya wakati tutatosheka na haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia na wenye kufuata yale mazuri na yale mabaya ni wenye kuepuka. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.